Weekend ndo hii hapa, ni time nzuri ya kuendelea kuenjoy na kupata vitu vizuri zaidi. Leo kupitia SD Recap Move nimekuandalia issue nzuri zaidi. So ladies and gentlemen, na mzigo wenyewe unakwenda kwa jina la She Needed a Place to Stay. Mchongo mzima unaanzia hapa. Unamwonyesha mwanadada fulani, mwanadada huyu alikuwa na rafiki yake, na rafiki yake alikuwa anahitaji kazi, na vile vile rafiki yake huyu alikuwa hana mahali pa kuishi. Kwa hiyo mwanadada huyu akamsaidia rafiki yake mahali pa kuishi na vile vile akawa anamsaidia kupata kazi. Sasa mzigo unavyoendelea, mwanadada huyu alikuwa na rafiki yake mwingine wa kiume, na rafiki huyu kwa upande wa mwanadada huyu anaonekana ni alikuwa anampenda, lakini hakuweza kumwambia kwa wakati ule kwa sababu urafiki ulikuwa umekolea sana. Tunarudi kwa upande wa rafiki yake wa kike. Rafiki yake huyu ikabidi atafute mazingira ya yeye kupata kazi ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo tunaona huyu mwanadada akamuunganisha rafiki yake wa kiume na huyu rafiki yake wa kike ili aweze kupata kazi kwa urahisi na maisha yaendelee. Kwa hiyo mzigo unaonyesha mwanadada huyu aliwakutanisha marafiki hawa wawili, akawatambulisha, na vile vile mpaka ikapelekea mwanadada huyu kumtoa yule rafiki yake wa kike pale nyumbani na kumpeleka kwa rafiki yake wa kiume ili waweze kuishi pale kwa muda na aweze kumpeleka katika eneo lake la kazi ili aweze kuzoea zaidi. So tunaona baada ya mambo hayo yote kuendelea, mwanadada huyu ambaye alikuwa ni rafiki, alikuwa anatafuta kazi, akawa amepata kazi, maisha yakaanza vizuri, wakawa wanaishi na yule kijana wa kiume. Sasa basi, maisha yalizidi kwenda kati ya wawili hawa ambao waliunganishwa pamoja na rafiki yao. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda, kazi zilikuwa zinazidi kusonga, lakini tunaona baadaye huyu kijana akaanza kupata hisia mbalimbali kutoka kwa huyu mwanadada ambaye alikuwa ameletwa pale kwa ajili tu aweze kutafuta kazi na aishi pale kwa muda. Kwa hiyo kijana akawa na hisia na yule mdada, mara amemletea zawadi, mara wamekaa pamoja wanaangalia movie. Vile vile tunarudi kwa upande wa huyu mwanadada, yeye hakuwa na hisia zozote, zaidi zaidi alikuwa na focus na mambo yake na ule tu uhusiano wa kawaida kama marafiki. Movie inavyoendelea inaonyesha mkaka huyu siku moja anamtoa out huyu rafiki yake, wanatoka out wanaenda hotelini kupata chakula kidogo, lakini tunaonyeshwa bahati mbaya akatokea binti mwingine ambaye ni rafiki wa yule mdada ambaye aliwaunganisha hawa kuwa marafiki. Na movie inavyotuonyesha anawahisi vibaya kana kwamba hawa watu wana mahusiano. Lakini ukweli ni kwamba wawili hawa hawana mahusiano yoyote zaidi tu ya urafiki. Siku zilivyozidi kwenda, movie inaonyesha kwamba huyu mwanadada wa kwanza ambaye aliwaunganisha hawa kuwa marafiki akawa amepata taarifa kwamba huyu rafiki yake ameanza kujisogeza kidogo kidogo kwa huyu rafiki yake mwingine kipenzi. Tunamuona huyu mwanadada akamfuata rafiki yake, akamfokea, akamwambia kaa mbali na huyu mkaka, ni rafiki yangu sio rafiki yako. Akamgeukia kabisa na akambadilikia kabisa, jambo ambalo rafiki yake hakulielewa kabisa linakaaje. Lakini tunapata kuona mwisho wa siku huyu mwanadada akamfukuza rafiki yake nyumbani kwake kwa sababu tu anaendelea kuwa na uhusiano wa karibu sana na huyu rafiki yake mwingine. So mwanadada huyu akawa amekutana na rafiki yake ambaye alishawahi kusoma naye kitambo sana. Kwa hiyo ndo akawa amemsaidia kupata mahali pa kuishi na wakawa wanaishi pamoja. Mzigo unaendelea kutuonyesha mwanadada huyu ambaye alifukuzwa kwenye nyumba ya rafiki yake akawa amepata mwanaume na wakaingia kwenye mahusiano. Sasa yule kijana ambaye alikuwa anaishi naye mara ya kwanza, kumbuka tayari alikuwa ameshaanza kufall love kwa huyu mwanadada. Kwa hiyo tunapata kuona ilikuwa ni siku ya birthday yake, akawa amemletea zawadi, lakini cha kushangaza akamkuta na mwanaume mwingine na kumuuliza, alimjibu kuwa ni boyfriend wake. Yule kijana alireact vibaya sana, lakini mwisho wa siku yule mwanadada akamjibu kwamba hana hisia na yeye na tayari ana mwanaume wake mwingine. So tunapata kumwona yule mkaka akawa na huzuni sana. Kwanza uhusiano wake na yeye rafiki yake wa mara ya kwanza ukawa umeharibika. Vile vile msichana ambaye alikuwa naye alikuwa na hisia naye, tunaona vile vile amemkataa. Kwa hiyo huyu kaka akawa haelewi afanye nini kwa sababu kote hana msaada. Sasa basi, movie inapoelekea mwishoni, tunapata kumwona mwanakaka huyu ambaye alikuwa ni rafiki tu, ana rafiki yake mwingine, na rafiki yake huyo alikuwa na birthday yake. Kwa hiyo wakaamua waandae party, na party hiyo wakaplani kwamba Wamuombe msamaha yule mdada ambaye alikuwa ni rafiki wa mara ya kwanza na amveshe pete kabisa, kwa kuwa nia yake alikuwa ameshaijua. So movie inavyoendelea au inavyoelekea mwishoni, tunamwona mwanakaka huyu party ikaandaliwa kweli vizuri, kila mtu akawa amekuja na boyfriend wake pale, kasoro yule mwanakaka mwingine akawa yuko lonely, yani hana mtu. Hivyo basi mwanakaka huyu akaamua kutumia ile fursa ya kwenye ile party kumwomba msamaha huyu mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye urafiki na kuamua kumvesha pete kabisa. Lakini tunaonyeshwa kwamba huyu dada alianza kukataa na kumtolea maneno mengi sana akiwa na hisia kali sana. Akawa anamwambia kwamba ni miaka 8 tumekuwa kwenye urafiki, kila ninachokufanyia, kila ninachokifanya, huelewi kuwa tu nakupenda. So tunaona mambo yalikuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku dada akakubali, akaveshwa pete na maisha mengine yakaendelea yenye furaha zaidi. So kwa mamovie makali kama haya, endelea kufuatilia SD Recap Movie ili uendelee kuenjoy zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na wapenda wote, muwe na weekend njema.